Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamekamilisha ziara yao ya kaunti ya Nakuru wakiwa na ujumbe wa amani kudumishwa wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Brygettes Ngana na mengi kutoka Nakuru.
Rais Uhuru Kenyatta amekamilisha ziara yake katika kaunti hii ya Nakuru na ujumbe kwa wananchi wa kaunti hii kuwa waendeleze kudumisha amani, ikikumbukwa kuwa kaunti hii iliathirika na ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007. Rais alisema haya alipohudhuria ibada katika mojawapo ya kanisa mjini Nakuru.
So mine is to assure you today, as president, that as you pray for peace, we will also do everything in our power to ensure that peace prevails in our country during this period. Our common belief is that elections come and go, but Kenya will always be there.
And we want to thank God for what he has enabled Jubilee under the leadership of Uhuru Kenyatta to achieve in our country. It would not have been possible, humanly possible, to do the things that have been done. But God has made it possible.
Kama kawaida, rais aliweza kufanya msafara wake akiweza kusimama katika baadhi ya maeneo ambayo ziko katika barabara hii ya Nakuru kwenda Nairobi na kuweza kuhutubia wananchi. Ya muhimu ni kuuza sera za chama cha Jubilee kwa wananchi.
Ni watu ambao wakisimama kwa mkutano kazi yao ni kututusi. Wakisimama kwa mkutano kazi yao ni kuiga ile sisi tumesema. Ati sasa kwa sababu tulisema tutapatiana elimu ya bure, yeye anasema mimi nitalete Septemba. Jamani, hata hajajipanga, ni kusikia alisikia tu tukitaja akasema oh, hiyo ametaja inasikika ni mzuri.
Kwa mujibu wake rais na naibu wake, kaunti hii ndicho chanzo cha chama cha Jubilee na itaendelea kuangaziwa hasa wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Brygettes Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.